Kwanza kabisa, Mheshimiwa Januari, my brother, na naibu wake, naomba tu niwaambie kwenye jimbo la Bunda mjini umeme umefika karibia vijiji vyote, lakini bado spidi ya kuunganisha ni ndogo, kufikia nyumba za watu, kufikia taasisi bado ni ndogo sana, na Bunda umeshakuwa mji, wanahitaji maeneo yote ya wake umeme. Kwa hiyo hilo nilisema niliweke wazi. Mheshimiwa Spika, kwanza Watanzania wote tunaona fahari ya bwawa la Mwalimu Nyerere. Hilo tunakubaliana kabisa. Lakini tunatamani uendeshaji wake, ukamilishaji wake pia uendane na thamani ya pesa iliyowekezwa pale, pesa za Watanzania, kwa sababu ni fahari ya nchi, kwa sababu tunaamini ukikamilika on time, lakini vile vile utaweza kusaidia changamoto ya tatizo la umeme hapa nchini. Hilo hatubishi. Sasa Mheshimiwa Waziri, mimi na maswali yangu natakiwa nipate majibu ya kutosha. Kwa mujibu wa mkataba ambao umeingia na mkandarasi, unataka mkandarasi akichelewa kukamilisha mradi anapaswa kutozwa tozo. Sasa huu mradi umechelewa, ulipaswa kukamilika mwaka jana, unatakiwa ukamilike mwaka huu ambao zimebaki siku 13, na taarifa zilizopo hautakamilika on time, utaenda mpaka mwakani sijui tarehe 7 Juni. Je, kulikuwa na sababu za kutosha za mkandarasi kushindwa kutozwa tozo? Kwa nini TANESCO mpaka sasa hivi hawajamtoza mkandarasi tozo? Nilikuwa napitia taarifa, kwa kutokamilisha tu mwaka jana alitakiwa atozwe bilioni 329. Na waheshimiwa wabunge, serikali imekuwa ikichelewa tu kumlipa mkandarasi inatozwa tozo. Ukienda kwenye miradi ya barabara, ukienda kwenye miradi ya maji, kwa nini sisi tunapata kigugumizi kwa kuchukua pesa yetu? Kwa nini TANESCO wanashindwa kuchukua hii tozo? Tunajua hata kama huko mbele walikosea, lakini mwaka jana wameshindwa kukamilisha mradi on time, mwaka huu mradi haukamiliki on time. Kigugumizi gani kinakuwepo mkandarasi asitozwe tozo? Hii tunawafanya wakandarasi waone Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu, wanaweza wakafanya wanavyotaka. Nilikuwa namsikia Mheshimiwa Jessica hapa kwamba mtu amekiri amekuwa bilioni 3, alafu mambo yanaendelea. Ni kwa sababu ya sisi kushindwa kusimamia mikataba yetu kwenye maeneo ambayo yanatufeva. Na hii kwa upande wa TANESCO haijaanza leo. Ukienda kwenye Symbion, ukienda kwenye PTL, ukienda kwenye Songas, tuna shida gani? Leo tena tunaona fahari ya kuwa na mradi wa bomba la gesi. Hatutaki haya yajirudie. Na ndio maana tunasema lazima tujifunze pale tunapojikwaa. Hilo moja, kwa mujibu wa mkataba, mkandarasi wa bwawa la Mwalimu Nyerere alipaswa kujenga miradi mbalimbali kwa ajili ya kutoa huduma ya kijamii ya bilioni 200, zaidi ya bilioni 200, Mheshimiwa Spika. Sasa mpaka sasa hivi mradi ambao unaenda kumalizika hatujui hizi huduma za kijamii zimefika wapi, nani haki yetu, na alijikomiti. Wakati haya yanaendelea, yeye nasikia kwa mujibu wa mkataba kwamba tulikubaliana anaweza tu akaongeza bei ya gharama ya mradi, na tuna taarifa kwamba ana mkakati, ana mpango wa kufungua kesi. Hili Mheshimiwa Waziri lazima utuambie limekaaje, huku yeye hataki kutimiza masharti ya mkataba, alafu huku yeye kwa hicho kipengele ambacho kwa kweli mimi nakisema kibovu, bado nasikia anataka kwenda kufungua kesi mahakamani, adai niongeza, wakati yeye huku ameshindwa kumit vigezo vya mkataba.
Na tunajua kuna mitambo mengine itakiwa ije mapema, inaingia tarehe 4 mwezi Agosti, alafu bado ana guts za kutaka kwenda kufungua kesi. Hizi ni pesa za Watanzania, na tunaamini kati ya mkandarasi anayelipwa vizuri on time ni huyo wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Kaka yangu, umepewa dhamana, tunaamini tusirudie kule tulikotoka. Lazima tuwasimamie hawa ili waweze kututendea haki taifa letu na waheshimu taifa hili. Lina wenyewe, lina Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hizi pesa zitalipwa na walipa kodi. Lakini Mheshimiwa Spika, kuwa na shirika la TANESCO ni fahari. Tuna miradi mikubwa. Shirika hili lisipokuwa stable hawataweza kumanage hii miradi ambayo tuna invest. Tuna taarifa shirika linadaiwa sana. Shirika linadai sana. Speed ya kuhakikisha hili shirika linakuwa stable iko wapi? Nitapenda kujua kuna deni la muda mrefu la serikali zaidi ya trilioni 2. Kuna deni la bilioni 720 la TPDC. Lakini ukisoma taarifa mbalimbali, shirika hili la TANESCO lenyewe kuhimili madeni ya muda mfupi ni shida. Tunatambua jitihada za serikali za kuinvest kwenye miradi mikubwa. Miradi ya umeme inahitaji uwekezaji wa kutosha, lakini lazima tuwe na shirika la TANESCO imara. Nini mkakati wa serikali la kuhakikisha shirika la TANESCO linakuwa imara, lina uwezo wa kujiendesha, likatengeneza faida? Ni aibu kukaa humu bungeni kuimba TANESCO inatakiwa iwezeshwe, TANESCO inatakiwa iwezeshwe kimuundo, iwezeshwe kimtaji zaidi ya miaka 10. Bado tunaenda kuinvest afu shirika ni hohehahe. Yaani ni sawa unanunua furniture kwenye nyumba ya udongo, furniture kali, lakini nyumba inaufa. Lazima hivi vitu vinaenda sambamba, tuna invest kwenye miradi, tunahakikisha shirika letu linakuwa stable. Waheshimiwa wabunge, yasije yakatukuta kama ya Afrika Kusini. Leo wana mgao mkali. Kwa sababu gani? Shirika lao limeyumba, shirika lao haliko stable. Hii miradi tunayowekeza mikubwa ya gharama nafuu, lazima shirika letu litakaloenda kusimamia miradi hii liwe na uwezo wa kutosha. Kingine, Mheshimiwa Waziri, tunaomba utupe status ya umeme nchini ikoje. Nilikuwa kwenye kamati Lindi, zaidi ya mara 10 umeme ulikatika. Umesikia mbunge wa Kahama, umemsikia taarifa iliyotolewa na mbunge wa mkoa wa Songwe. Shida ipo, lazima kama taifa tuambiwe tatizo liko wapi, maana kuna manunguniko, uchakavu wa mitambo, sijui nini. Sasa lazima kama wabunge, wawakilishi wa wananchi, tupate maelezo sahihi, status ya umeme nchini ikoje. Tunafurahi sasa hivi mkakati wako wa gesi, lakini bado spidi ya unganishwaji gesi kwenye viwanda ni ndogo sana. Tunataka tujue kwenye viwanda peke yake zitatumika kiasi gani kujenga miundombinu ya gesi, ili sasa viwanda vyetu viwe na uhakika wa kupata umeme wa kutosha na waweze kuchangia uchumi kwenye taifa letu.